Mtu wa Mungu. Tazama na kujia kwa wakati mwingine tena, na kujia kwa title isemayo kufunga na kuomba ndiyo master key, ndiyo master key yenye kufungua tabia mbaya ya kila aina, tabia mbaya ya kila namna. Narudia tena, kufunga na kuomba ndiyo master key ya tabia ya kufungulia tabia mbaya ya kila namna na ya namna yoyote na ya namna mbaya. Yesu alishawahi kusubutu kusema kwamba namna hii haitoki ila kwa kufunga, ila kwa kufunga na kuomba. Namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Tabia yoyote mbaya haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba ndiyo master key, ndiyo master key yenye uwezo wa kufungua kitasa cha tabia ya namna yoyote mbaya yenye kuutesa mwili, yenye kuuthurubisha mwili, yenye kuunyong'onyesha mwili. Kufunga na kuomba ndiyo master key, ndiyo mashine pekee yenye uwezo wa kuondoa, wa kulainisha, wa kusaga tabia ya kila namna, ya kila namna. Kufunga na kuomba pekee ndiko kuliko na uwezo wa kusaga tabia yoyote ya kila namna, tabia yoyote mbaya ya kila namna. Naweza kusema kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mfungo, kufunga na kuomba ndiyo master key iwezayo kufungua kitasa cha namna yoyote. Lakini pia kwamba nasema kwamba mfungo na maombi, kufunga na kuomba ndio mashine iwezayo kusagasaga tabia ya namna yoyote, tabia ya namna yoyote mbaya. Lakini pia mfungo na maombi ndio master key ya tabia yoyote mbaya inayokutesa, inayosulubisha mwili, inayonyong'onyesha mwili, inayofanya mwili uwe legelege. Mfungo na kufunga na kuomba ndiyo mashine pekee, ndiyo mashine pekee iwezayo kusaga, iwezayo kusaga. Yani kufunga na kuomba, kufunga na kuomba ni sawa na kula ugali na mboga. Yani hauwezi ukala ugali pekee bila mboga. Lazima unaweza ukasurvive kwa muda fulani, kwa muda fulani. Lakini pia kula mboga pekee bila ugali, ni kweli unaweza ukasurvive kwa muda fulani, lakini ili usurvive kwa muda mrefu itakuhitaji ule ugali na mboga. Ugali na mboga ndio sawa na mfungo, ndio sawa na kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba ndio mashine pekee iwezayo kusaga tabia. Ni tabia gani inayokutesa? Tabia gani inayokutesa? Ni hasira gani ulionayo inayokutesa? Ukaipitisha kwenye mashine ya kufunga na kuomba isiondoke. Ni tabia gani? Ni tabia gani inayokutesa? Tabia gani inayotesa mwili? Tabia gani inayouhangaisha mwili? Ukaipitisha kwenye mfumo, kwenye mashine, ukaipitisha kwenye mashine ikasagwa sagwa na isitoke. Mpendwa, haya wengine tunaongea, haya wengine mwingine naongea, nimeyathibitisha, nina hakika nayo. Tazama, nimeyaona. Sasa ni uhakika. Ndio maana naongea haya kwa sababu nina uhakika nayo. Kufunga na kuomba ndio master key. Ndio maana nasema tena kwamba kufunga na kuomba ndio master key ya tabia yoyote mbaya. Kufunga na kuomba ndio mashine pekee iwezayo kusaga tabia ya namna yoyote mbaya yenye kuutesa mwili, yenye kuutesa, yenye kuuhangaisha mwili.
Ni mashine pekee, ni kufunga na kuomba pekee ndiko kuliko na uwezo huo. Watu wa Mungu kwenye Biblia tunaosoma, walipokuwa wamepigwa na adui zao, walipokuwa wamepigwa na tabia fulani mbaya, waliamua tu kujiingiza kwenye mfumo wa kuomba na kufunga. Wengine walijiingiza kwenye kuomba pekee, wengine walijiingiza kwenye kufunga pekee, lakini bado matokeo chanya tarajiwa yalitokea. Lakini mfungo, kufunga na kuomba ndiyo mashine pekee iwezayo kusaga tabia ya namna yoyote. Yesu alisema namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Ngoja nikusomee andiko hilo. Ni Mathayo 17 mstari wa 21. Anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba. Nairudia tena. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kusali na kufunga. Ngoja nikusomee maandiko hapa kadha wa kadha ambayo yatakupa tumaini fulani, yatakupa uhakika fulani ya kwamba inawezekana tabia hii, hasira hii, tamaa hii, namna hii mbaya ikanitoka, namna hii mbaya ikanitoka. Tazama, ni uhakika sana. Ngoja nikusomee maandiko hapa kadhaa yaweze kukupa uhakika na tumaini fulani. Esta 4 mstari wa 16. Kwa nikusomee Esta 4 mstari wa 16. Nikuoneshe hapa kwamba kufunga na kuomba ndio mashine pekee, ndio mashine pekee iwezayo kusaga saga tiki tiki, kusaga saga tiki tiki, kusaga saga. Ndio mashine pekee iwezayo kusaga tabia ya namna yoyote. Lakini pia kufunga na kuomba ndio njia pekee ambayo Mungu huitazama kwa ukaribu sana. Kila watu wa Mungu walipofanya hayo, Mungu aliwatazama kwa ukaribu sana, na matokeo chanya tarajiwa yaliweza kutokea. Onesha Esta 4 mstari wa 16, ukianzia pale, ukianzia 3, ukianzia 7 mpaka 16, lakini itakuwa ni vizuri zaidi ngoja nisome 16 pekee. Inasema, nenda ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Susa, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie, nami nikiangamia na niangamie. Mfunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa kwa muda wa siku 3 mfululizo. Nikusomea hapa Danieli 6, nikuoneshe hapa Danieli 6 na kuonesha maandiko haya ili kukupa uhakika na tumaini ya kwamba inawezekana, inawezekana ukiamua kupita tabia yoyote, ukiamua kupita kwenye mashine hii, kwenye mashine hii ya kufunga na kuomba, hakika tabia yoyote lazima isagwe sagwe. Nikuonesha hapa Danieli 6 mstari wa 10. Danieli 6 mstari wa 10 anasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Lakini huyo huyo Danieli 9 mstari wa 3. Danieli 9 mstari wa 3 anasema, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kusihi kwa maombi na dua moja na kufunga Na kuvaa nguo za magunia na majivu. Kufunga na kuomba ndiyo master key yenye uwezo wa kutoa matokeo chanya na tarajiwa. Kufunga na kuomba ndiyo mashine pekee iwezayo kusaga tabia ya namna yoyote. Huyo Danieli 2, Danieli 10 mstari wa 2. Danieli 10 mstari wa 2 anasema, katika siku zile mimi Danieli, katika siku zile mimi Danieli nilikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili, muda wa majuma matatu kamili mfululizo, ni sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipopita. Alikuwa kwenye mfungo, alikuwa kwenye mfungo wa majuma matatu mfululizo. Lakini mpaka tatu anasema sikula chakula kitamu wala mpaka majuma matatu mfululizo yalipokwisha kupita. Nikuonesha na hiyo Luka mstari wa 18, Luka mstari wa 18 mstari wa kwanza pale anasemaje pale? Mstari wa kwanza anasema Yesu akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Naongea nini hapa? Kufunga na kuomba ndiyo master key, ndiyo mashine pekee, ndiyo master key yenye uwezo wa kufungua kitasa cha namna yoyote, ndiyo master key ya tabia yoyote mbaya. Kufunga na kuomba ndiyo mfumo pekee, ndiyo mashine pekee iwezayo kusaga tabia yoyote iliyo mbaya. Kufunga na kuomba ndiyo namna ambayo Mungu huitazama kwa ukaribu sana mtu huyo akiwa kwenye namna hizo. Kufunga na kuomba ndiyo master key. Kufunga na kuomba ndiyo master key, ndiyo ufunguo pekee wenye uwezo wa kufungua kitasa cha namna yoyote. Kufunga na kuomba ndiyo mashine pekee iwezayo kusaga tabia ya namna yoyote. Ni tabia gani iliyokushinda ukaipitisha kwenye mashine hiyo ikatoka ikiwa vile vile, isitoke ikawa vile vile, ikabaki vile vile. Ndiyo mashine pekee iwezayo kusaga saga tabia ya namna yoyote. Narudia tena kusema kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Jaribu, fanya hivyo, fanya hivyo, nina uhakika nayo sana. Yesu alisema namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Tabia yoyote iliyo mbaya haitoki ila tu kwa kufunga na kuomba. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema tengeneza njia ya Bwana na uyanyoshe mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja, na ana heri aitengenezaye njia ya Bwana na ayanyoshaye mapito yake. Amen.